Mwanawe iliyobadilishwa na kushtakiwa yeye mwenyewe kwamba amesema uongo. Basi ninakualika Jumanne ya tarehe 18 mwezi huu wa sita 2023 24 uje usikilize utetezi wa machozi ama utetezi kwa mwandishi wa habari yoyote na mtu yoyote ambaye pengine ulingoja kwa hamu kuja kusikia Mbarikiwa ataongea nini mahakamani kuhusiana na kesi ya kuuawa kwa mwanawe iliyobadilishwa na kushtakiwa yeye mwenyewe kwamba amesema uongo. Basi ninakualika Jumanne ya tarehe 18 mwezi huu wa sita 2023 24 uje usikilize utetezi wa machozi ama utetezi wenye machozi. Nauita utetezi wenye machozi kwa sababu katika moja ya kitu ambacho nimewasihi sana wale walioonekana ndio walio na maslahi na kesi hii ama wale wanaosemekana kwamba ndio wanaomtuma huyu aliye mstari wa mbele na anayeonekana ni kama ni mnufaika mkubwa wa kulia kwangu, kuteseka kwangu. Nimewasihi sana sana sana, nimetafuta njia zote kuwasihi waondoe kesi, kwa sababu ni dhahiri ni kama wamekusudia kuniumiza kuliko mbwa wa kilabuni anavyoweza kuumizwa hadharani. Najua kilichofanyika juu ya maisha yangu ni kama mbwa ambaye anauliwa mtoto wake, afu na yeye anaanza kupata kipigo cha siku nyingi hadharani, asitokee mtu wa kumwokoa mbwa yule. Kimsingi hakuna hata mbwa anayeweza kufanyiwa kama hivi nilivyofanyiwa, kwamba anauawa mwanawe alafu yeye mbwa mzazi anaanza kupigwa na namna zenye kuumiza hadharani, analia kilio cha kila aina, hajitokezi mwanadamu yoyote kumwokoa mbwa huyo. Maana yangu ni kwamba ni mtu ambaye hata mbwa kilabuni ana hadhi kuliko hiki ninachofanyiwa hadharani, ninachofanyiwa hadharani na utawala ambao mara kadhaa nimewauliza ni kwa kosa gani hasa linalostahili mateso makali haya nao nitesa. Sasa wanaweza sifahamu pengine sasa kwenye kesi huko tunakutesa kiasi gani. Pana mambo mawili ambayo mimi niliwasihi, ninawaomba nisiongee habari ya kifo cha mwanangu, ninawaomba nisizungumzie. Sababu ni mbili kubwa. Sababu ya kwanza ni kwamba mashahidi wote walioletwa na jamhuri walikejeli sana kifo cha mwanangu, yaani waliongea kwa kejeli kubwa kuonyesha ni kama afadhali angekufa panya na thamani kuliko mtoto wako. Sikia baadhi ya mambo mtayakuja kuyaona kuyasikia nitakapoongea. Kimsingi Mimi siko kwenye hatua ya kuweza kuongea. Moja, kwa sababu hali ya mwili wangu mimi na hali ya mke wangu, kwa ugonjwa ambao wanadamu wanajitaga ni wagonjwa, hawezi kuzungumza mahakamani. Mimi ule ugonjwa unatosha. Sasa kwa nini unahubiri? Hata wale wagonjwa huwa wanajadili mpira, wanajadili mambo ya ukahaba na vitu kadha wa kadha. Shida tu ni kwamba wanasema tunaweza tukaamini wewe kama ni mgonjwa usipohubiri tu, acha kuhubiri. Hilo sasa no way out. Nitasimama, nitaongea, penye kukaa nitakuwa nakaa, penye kusimama nitakuwa nasimama, penye kutembea nitakuwa natembea, ili walau pengine ule muda uishe. Na ushahidi wangu mimi si mdogo kivile, maelezo yangu si madogo kivile. Lakini jambo la pili ni kwamba kuandaa kwangu ushahidi sio jambo dogo, yani sio jambo lilo mpaka dakika hii, mpaka muda huu naongea na wewe sijamaliza kuandaa ushahidi. Ni kwamba niliwahi kuandika kwenye kurasa kadhaa. Sasa kwa kadri ninavyopanga sasa, navyo type na kuhariri sasa, ni kwa namna gani nitaenda kuongea. Naandika mstari mmoja, natoa machozi ya kutosha, naishia hapo hapo, nashindwa kuendelea kuandika. Kwa hiyo inawezekana mpaka nafika hiyo siku nitakuwa siwezi, nitakuwa sijamaliza, sijajua itakuwaje, lakini ni mambo ambayo kimsingi yanatakiwa yajulikane ili yani Mungu anisaidie kama nitaweza, kila atakayeshuhudia adhabu juu yangu au amejua nimenyongwa, nimeumizwa, na kama adhabu hiyo itapelekea kifo, kwa sababu najua nawindwa na sehemu kubwa ya watu ambao kwenye maeneo nitakayopelekwa hayo, basi kila mmoja aje ajue nilinyongwa hadharani, niliumizwa hadharani, niliuawa hadharani pasipo hatia yoyote. Yani hakuna shida, mimi najua nina nafasi ya kukimbia, ningeweza kukimbia, sitakimbia, sitakimbia. Kwa hiyo nina wakati mgumu sana. Ni kwamba nina sababu zaidi ya 50, zaidi ya 50 ambazo mwanangu alifanyiwa kejeli na maaskari na madaktari wa hospitali ya rufaa, ambazo nikikusomea mfano tu, mfano utajua hata kusimama kuongea hayo, kusimama kuongea hayo. Ndio maana nimeita ushahidi wenye machozi, utetezi wenye machozi ambao Mungu mwenyewe ajua. Na kusomea mambo machache kati ya mambo yasiyopungua 50 kejeli zilizofanywa na maaskari na madaktari wa rufaa dhidi ya kifo cha mwanangu. Jambo la kwanza ni kwamba askari na madaktari wametoa ushahidi wa kwamba mtoto hakuuawa, ili hali wao wamekiri hawajafanya postmortem. Kitu pekee cha kuwafanya mahakama ichukue kama ushahidi wa kweli ilikuwa wathibitishe ama waonyeshe kwamba mtoto hakuuawa na waonyeshe kwamba walifanya postmortem, yani uchunguzi. Walisema hapana hilo. Jambo la pili ni kwamba RCO Andrew Kantimbo alikiri kwamba alienda kuchukua ripoti ya mwenendo wa ugonjwa wa mwanangu bila kibali cha wazazi, kitu ambacho ni kinyume.
Cha sheria ya madaktari na hospitali. Ugonjwa wa mtu ni siri, ni siri ya mgonjwa mwenyewe au mzazi mwenyewe kwa viapo na miko ya madaktari. Hii ilimpa Andrew Kantimbo kuwa na ripoti ambayo anaweza akazungumzia chochote kwamba mtoto wako alikufa kwa mara kadhaa. Ametoa sababu tatu, nne, tano zilizo tofauti kwamba mara alikufa kwa hiki, mara alikufa kwa kile, mara alikufa kwa kile. Unasikiliza, ni mzazi mwenye mtoto mmoja peke yake, unasikiliza kejeli dhidi ya mwanao ambayo kimsingi mpaka madaktari na wenyewe wanaleta ripoti yao, alichokuwa nasema Andrew Kantimbo sicho walichosema madaktari hao. Unasikiliza, na kuna sababu ya kuikumbusha, kuionyesha mahakama kiwango hicho cha uongo, udhalilishaji, unyanyasaji unaokuwa umefanyika. Jambo la tatu ni kwamba madaktari kukiri kwamba wakati mtoto wangu anafariki walimfukuza mke wangu na kubaki na mtu ambaye na mi najua walikuwa najua kabisa yule ni wakala wa waliokuwa wametekeleza wa jambo la kumuua mwanangu, wakabaki na huyo wakamfukuza mke wangu, na walikiri kwamba waliyempa taarifa ya kwamba mtoto amefariki si mke wangu, sababu kwanza hawakumjua, wanasema hawakumjua, lakini hawakuuliza mwenye mtoto ndo yupi. Jibu rahisi ambalo mke wangu analo, ambao na wenyewe walikiri ni walimfukuza. Nasema ni ushahidi ama utetezi wenye machozi. Siko sawa sana katika hizo pointi 50, bado mpaka sasa sijamaliza kuziandika kwa sababu zilikuwa kwenye karatasi la kawaida, bado mpangilio wake haukuwa mzuri. Sasa zinaenda kwenye soft copy ambayo unaweza ukapangilia vizuri, na kila napoandika pointi moja, mara nyingi machozi yanaangukia hapo. Nimewasihi sana, nimetumia busara ya kila aina kuwasihi, ondoeni kesi. Mimi sina kwa kuwapeleka, sina kwa kuwashtaki. Mimi hata niende kushtaki mahali kesi inageuzwa nashtakiwa mimi, sina pa kushtaki. Mimi inabaki nashtaki kwa Mungu tu, muumba mbingu na nchi. Ondoeni tu hiyo kesi, kwa sababu ni ukweli kwamba kwa ushahidi wowote ni kweli mnaweza mkashinda na mkatoa adhabu yoyote, kwa sababu rejeeni kwenye adhabu ya kwanza ya iliyoitwa kuendesha kanisa bila kibali. Sheria husika inasema kwa kosa la kwanza mtu inatakiwa apigwe faini. Kwa kosa la kwanza inaanzia milioni 1 ama kifungo, na option ya kwanza ni faini. Nilipigwa kifungo badala ya option ya faini, nikakaa miezi 4 na siku 15, 17 gerezani. Unatoka, wanasema jaji anasema faini option, hakimu aliyetoa adhabu alikosea kweli, itakiwa itolewe faini. Badala aanzie sasa, kwa kuwa kosa linatajwa nilikuwa la kwanza, inasemekana lilikuwa ni kosa na kwamba lilikuwa la kwanza. Badala sasa milioni 1 ila kalkuleti siku zile nilizokaa miezi 4 na siku 17 zipunguzwe pale kwenye milioni 1, ikatoka milioni 1 ikaenda kupiga milioni 10. Hakuna mtu aliyeongea chochote. Sasa nafahamu hata hapa Ni lolote litafanyika, na kitu ambacho naahidi tu ni kwamba siku za huko mbele inawezekana nitaenda mahakamani nikiwa nimevalia nguo ya aina hii. Najua hii nguo sio ya magereza, ni sababu sidhani kama karoti zote zomo duniani, hata na karoti zile tunazochimba zote ni za magereza, sidhani. Nadhani magereza wana mihuri yao. Kwa hiyo kwa vyote vile, siku fulani za huko mbele nadhani nitakuwa naenda tu na hii. Kama nitarudi salama, basi nabaki kuwa mfungwa wa Kristo niliyefungwa moyo, niliyefungwa na kuuawa kwa mwanangu. Kama itatokea kwamba maisha ya mtu kama wewe si ya kukaa wanapokaa wanadamu, basi hakuna shida yoyote. Hili lijulikane kuwa ndio vazi la maisha yangu yaliyobaki duniani. Sasa nasema ushahidi wenye machozi. Nimalizie jambo hili hili tu, mengine utakuja kuyasikia wakati fulani baadaye, na hasa utakayekuja mahakamani. Ila mimi niliwasihi, nimewasihi sana wote, nimeongea na watu ambao nitakapokuja kukujulisha niliongea na huyu na huyu na huyu, niliwauliza swali, ni kwa kosa gani kubwa munifanyie unyanyasaji huu ambao hata mbwa wa kilabuni, mbwa mwizi hawezi kufanyiwa. Watu hao nitakapokuja kukutajia na kukuonyesha mazingira gani nilionana na wengi kwa sasa, kwa kipande kubwa wananikwepa na kunikimbia, huyu huyu hatuna jibu la kumpa. Lakini sasa nikionekana lishanikuta mimi akaongea na mimi, itaonekana na mimi moja kwa moja nilishiriki kwenye mateso yake. Ni sehemu ya kushiriki. Wewe una wajibu, kama unajua huyu mtu ana kosa, ubinadamu ni kujiweka wazi kwamba my dear, una kosa, nasimama na wewe kwenye eneo kama hili. Huo ndio upendo, kuwa tayari kutoa uhai kwa ajili ya mwingine anayeonewa. Lakini it's okay, hata huku mbele munikimbie munikimbiavyo, napokuja kwenye ofisi zenu, ninapotaka kuongea na nyie, ninapoandikia barua, munikimbie munikimbiavyo, wale wachache ambao niliongea nao wanatosha. Nimewasihi sana, nikasema nimeambiwa wewe ndiye uliye na interest ya hii kesi, wewe iondoe hii kesi, iondoe tu. Hapana, iko kwenye taratibu za sheria. Wewe si ndo uliyeshtaki? Wewe si ndo mwenye nayo? Uliyeshtaki popote unaweza ukaiondoa, popote popote unaweza, alimada mtu huyu ambaye umemshtaki amefika mahala anasema mimi kesi sina faida nayo, hata nikishinda, kwa sababu mimi sina faida nayo, mimi siwezi kudai fidia yoyote. Nitadai kupitia mahakama ipi? Mi natimiza tu wajibu ili msije mkasema alionyesha utovu wa nidhamu, hakwenda mahakamani, hakufanya hivi. Mimi nitadai kupitia mahakama ipi? Wapi? Mimi ni mshtaki nani? Nimeenda polisi, nimeshtaki, kesi imegeuzwa, nikashtakiwa mimi. Nimeenda mahakamani, pa faini milioni 1 napigwa 10. Milioni 1 itakiwa ihesabiwe zile siku nilizokaa zile miezi 4 na siku 17 zitolewe zipunguzwe pale, kwa sababu tayari nimetumikia, hakuna, zikapigwa mara 10. Kuna mmoja alisema ukate rufaa. Mi nikate rufaa ya kwenda wapi? Mimi ya kwenda wapi? Kumshtaki nani? Kwa mimi nimewasihi, ondoeni kesi kwangu, ni kidonda. Kwa nini mnaamua kuninyanyasa hadharani hivi? Sawa, Mungu amewaruhusu, ondoeni tu. Hapana, sasa kesi wameshasikia wengi, inatakiwa ifike mwisho. Kwani mwisho ikifika mara kwamba sisi tuliomshtaki tumefika mara tumeiondoa tu kesi, huo sio mwisho? Jambo la mwisho katika mengi ambayo ni dhiaka kubwa na tusi kubwa na maumivu makubwa, Basi hospitali ya rufaa Mbeya imekabidhi ripoti mahakamani ambao ndo ushahidi wao wa kwamba mtoto hakuuawa, ripoti ambayo inaonyesha mtoto mwenye jina hilo, yani Wokovu Mbarikiwa Mwakipesile, tunayejua sisi hakuuawa, alikufa kawaida. Huyo mtoto alikuwa wa kiume mwenye miaka 13, ili hali mwanangu alikuwa binti wa kike miaka 11. Ushahidi huo wa madaktari na maaskari umepokelewa mahakamani, na just imagine mahakama kwa ushahidi huo. Nitakusomea ushahidi pointi zaidi ya 50 ziko wrong kuliko haya niliyokusomea. Kwa ushahidi huo mahakama ilisema una kesi ya kujibu. Salamu zangu zifike kwa Dr. Bashaka, asante sana kwa ushahidi wako. Salamu zangu zifike kwa Dr. Shija, asante sana kwa ushahidi wako. Koplo Seleman, RCO Andrew Kantimbo, asanteni sana kwa ushahidi wenu ambao kila ni usomapo huwa nashindwa kufika nusu kuhisi kuona hivi mwanadamu anaweza akaongea hivi juu ya utu wa mtu. Mwisho wa yote na kualika yeyote, ni kweli siko katika hali bora. Nishaambia ninapozungumzia mwanangu usifananishe na ninavyoweza kuwa ninahubiri. Kwa sehemu kubwa hali ya ugonjwa wangu ina change, hali ya mke wangu ina change, lakini kwa sababu kwa awamu ya mwisho niliambiwa level ya kwamba huwezi kuongea mahakamani ni mpaka uwe ICU, uwe umekata kauli. Nahisi sina namna, kwa machozi yoyote nitaongea. Inawezekana ni jambo gumu kutabiri 100% kwa sababu ya ninachokiona mbele, hali yangu ilivyo, lakini inawezekana hiyo siku ya Jumanne tarehe 18 mwezi wa 6 2024 inawezekana taongea. Hivyo unayetaka kusikiliza ushahidi wa machozi, utetezi wenye machozi, na uwe sehemu ya historia ambayo Mungu ametaka iwemo duniani. Ndio usikilize mwenyewe. Nina wapa nafasi mawakili wa serikali, ikiwezekana asije mmoja, muje hata zaidi ya watano. Nawapeni nafasi mtengeneze maswali ambayo hamjawahi kumuuliza mtu yoyote. Njoni. Mungu kama atanisaidia na anaona sababu niongee, nadhani maswali yote yatakuwa na majibu, na majibu yangu na maelezo yangu sio lazima nishinde, ila kwa kuwa mumeona lazima niongee, Basi nitayaongea tu. Hii ni sauti ya mtu aliyaye toka gerezani, anasema, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Heri mtu atakayeteswa, atakayefungwa, atakayeuawa ama afaaye katika Bwana tangu sasa, apate kupumzika mara baada ya taabu yake. Tazama, mwamuzi na mhukumu na hakimu na jaji wa kweli, wa mwisho na wa juu, yu karibu kuja kumlipa kila mmoja sawasawa na alivyotumia ajira yake, cheo chake, uhai wake, kunufaisha watu ama kuumiza watu. Hii ni maana ya neno Maranatha.